Sahi watu wengi wana survive na kuuza simu tu na cult. Wachani niwaambie zile vitu watu wanafanya ndio wapate pesa. Mm? There is no way utapata kamtu ati nika content creator. Eh? Ati kako na expenses per month 2 million. My dear friend. Eh? Na ukiangalia hata platform zingine unajua Kenya hazilipangi. TikTok hata ukuwe na 2 million ya ulipwi unless ukuja hapa utumiwe gift. Na akaingia hata hiyo life. Aya, tena unapata Facebook hata ukuwe na 2 million ulipwi. Aya, ingia YouTube kako na watu 20,000. Ingia Instagram hata kafikisha ngiri 100. As in, there is no way unaweza niambia mtu ati nika content creator ati 2 million kanapata through hizi platform. Hiyo ni uongo. People are doing weird thing. Cult na kuuza simu tu. Nasikia siku hizi simu tu inaweza buy ka Vitz. Ukitumia kama wiki 2 hivyo wako ni ka Vitz. So guys, nataka kuwacreatia awareness. Usifike place ati unaangalia watu unaona wako na pesa unaona ni kama umefail. Usitamani vitu za wenyewe. Walai better ukae na hiyo 50 yako na usiuze soul. Kwa sababu kuna place nilionyeshwa na mtu. Unapata watu wanakujanga hapo na magari kubwa kubwa, gari expensive. Wanaingia na tukuku, tumbuzi. Kuna time aliniambia hata alikuwa anaona watu hiyo mwezi ni kama waliambiwa waende na panya. As in, wakachunguza wakasikia ni rituals zinafanyangwa huko juu, unasikia watu wakipigishwa nduru. I was like, mbona mwenye anawafanyisha hizo rituals yeye bado hana pesa mingi? Yaani mko na pesa kumliko. Wala isifike place ni solo unauza. Kwa sababu yeye mwenyewe anaogopa kuuza yake, lakini anawasaidia mfanye hizo rituals. Wachani niwaambie, watu wanafanya vitu weird wapate pesa. Usijiangalie hivyo uone kama umefail. Nakwambia ukiangalia maisha ya celebrity, naona unastukia wengine wanakuanga wamewekewa conditions. Weka kula tu wanawake lakini usikae na mmoja kwa nyumba. Unastukia mtu ako na watoto kama 6 na ana hajaoa. Yani there is no way unaweza niambia uko na doa alafu unakosa mwanamke ati mnaweza hata kaa na yeye miaka 2. Hapana, unastukia zingine ni masharti. Unastukia mwingine ameambiwa hapana, usiwahi kubali kukaa na mwanamke more than a year. As in, kuna weird things. Na unastukia hao watu hata hawawezi kaa kwa relationship. Unastukia kama mtu kanaweza enda kwa club daily jioni, kana spoil watu, kanatumia more than 300,000 per day, per day, per day. Hata hizo platform zake ukacombine hata mpaka na za mabeste zake watano haziwezi manage kutoa hiyo pesa yote anatumia. Wachani niwaambie, isifike place uone kama umefail. People are doing weird thing. Imagine ikifika place ati unafanya ma rituals ndio upate pesa. Saa zingine hata unastukia mtu ameweka ka biashara. Hawa ndio unapata wameweka ka biashara town center. Unastukia mtu anauza necklace town center, nyumba analipa 200,000 na anauza necklace na tumarashi. Mpaka unakaa hivi. Ushawahi nyeshewa ukiwa town? Unakaa hivi kwa hizi manyumba kubwa kubwa, unashangaa, unashindwa, ai, hii nyumba wana manage aje kulipa na utu tutakataka wanauza. Hii ni ya kuficha white. People are doing weird thing, bora wapate pesa. So isifike place uone ni kama umefail. We enda na pesa yako. Watu wanaweza fanya vitu zingine hata huwezi elewa, bora tu wapate pesa. Guys, nawapenda sana na mfanye research. Unapata kuna watu hawataki kuchoka, wao wanataka tu wakae. Kwanza unastukia tu wengine hata tunakaa tu kwa nyumba na ka laptop, wengine hata ni OnlyFans. Hey, watu yani hawataki kuchoka, wanataka tu wapate easy money. There is nothing like easy money. Either uuze your soul ama ujaribu simu tu njuu, hata wenye wanakupepeta simu tu bado utabit. Woi. Isifika place uone kama umefeli. Nimesema tu ni wacreate awareness, usiangalie mtu uone maisha yenye anakaa utamani na hujui kwenye anatoa pesa. Sikatai kuna wenye wanazipata in a legit way, but I think 95% ni cult na simu tu.